Twende Western kidogo, twende kidogo. Party leader.
Haya, haya, haya. Munaweza keti sasa, munaweza keti. Wanasafina hoye! Wanasafina hoye! Naona tumekaa sana, lakini nataka mjue hii mkutano imekuwa mzuri sana. Asanteni sana nyinyi. Yeah. Karibuni, karibuni. Before I begin my speech, niko na rafiki yangu kutoka Chadema ambao anaitwa Bwana John Heche, the deputy leader of Chadema, who was supposed to be here representing Tundu Lissu ambao amefungwa na Samia. He has done a long video kwa sababu they are held up under house arrest. Lakini naona kwa sababu niko na rafiki mwingine ambao naimba nyimbo kutoka Tanzania, nyimbo za Kristiano, na tena ni rafiki yangu anaitwa Sefali Mwambuka. Tumkaribisha. Sefali, karibu.
Safina, Safina, Gen Z. Bwana Yesu asifiwe wote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako hai time hii? Mnaweza mkasimama mlio hai. Nataka tumtukuze Mungu kisha tutaimba wimbo ambao tunaenda kumkaribisha Jimi Wanjigi. Are you ready? Tupatie mtukuze Mungu, my friend. Tupatie mtukuze Mungu kwanza. Tukuze Mungu kisha shikilia. Shikilia. Safina! Safina! Neno moja tu kwangu nataka kuambia, wakati nakutana na Jimmy, kitu nilichoshika kutoka kwake, alisema yote yanawezekana tukimwamini Mungu. Wangapi anaungana na msemo wa Jimi Wanjigi? Yote yanawezekana tukimwamini nani? Yote yanawezekana tukimwamini nani? Na Mungu awe katikati yetu, aisafirishe safina hii tufike mpaka kileleni. Piga nduru na kigelegele. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Tunapoimba wimbo huu, tunapoimba kwa ajili ya kiongozi wetu. Nyosha mikono yako juu. Tupate song. Nyosha mikono juu. Juu. Karibu cha. Yes.
Tuna imani na wewe,
Tuimbe wote.
na Kenya mpya ijayo.
Tuna imani.
Tuna imani na wewe,
Na Kenya yetu.
Na Kenya mpya ijayo.
Nyosha mikono yako juu.
Tuna imani na wewe,
Come on. Hey.
Na Kenya mpya ijayo.
Nyosha juu, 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 juu.
Tuna imani.
Nyosha mikono mbele huko kwa Jimi Wanjigi. Nyosha mikono ya baraka.
Kenya mpya ijayo.
Nyosha namna hii, namna hii. Juu. Mungu ambariki. Are you ready?
Wanjigi, tumaini jipya la Wakenya, karibu nyumbani.
Sikia.
Oh, Wanjigi, karibu nyumbani. Umeamua Wanjigi, Wakenya wanakuombea, karibu nyumbani baba. Uyafute machozi yao, wamelia miaka mingi, wape kicheko.
Hey!
Umeletea nyumbani safina cha
Juu mikono juu.
Karibu nyumbani na imani na wewe Jimi Wanjigi na Kenya mpya ijayo.
Mikono juu kwa juu.
Kazi tuna imani na wewe na Kenya mpya ijayo.
Tuimbe wote.
Shaka na wewe
Tuna imani na wewe na Kenya mpya, na Kenya mpya ijayo. Sijasikia bado. Tuna imani na wewe na Kenya mpya, na Kenya mpya ijayo. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Unayemtakia baraka Jimi Wanjigi, unayetakia chama chetu cha Safina, mikono juu, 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 juu. Onyesha ishara upendo juu. Sikia.
Unategemewa kwa mengi kwenye taifa letu. Karibu nyumbani Jimmy, ulijenge taifa letu, tuishi kwa amani. Karibu nyumbani.
Hey!
Wakenya wako nyuma yako, wanakuombea.
Wakenya wako nyuma yako.
Safina chama chetu kiko nyuma yako, kinakuombea.
Nyosha wana Safina mikono juu, mikono juu wana Safina. Nyosha mikono juu wana Safina, juu.
Wanakuombea Jimmy,
Nyosha tena.
Karibu nyumbani
Jimi Wanjigi,
Kenya mpya ijayo.
Oh, kazi.
Tuna imani na wewe.
Nyosha mikono yako juu juu. Na Kenya mpya ijayo.
Hatuna mashaka na wewe.
Tuimbe Tuna imani na wewe. Na Kenya, na Kenya mpya ijayo.
Tulete maendeleo.
Tuna imani na wewe. Na Kenya mpya ijayo. Tuimbe tena. Tuna. Nyosha mikono juu. Nyosha tena mikono juu. Wapi nduru? Juu. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Bado Jimi Wanjigi. Wote Jimi Wanjigi. Nyosha mikono. Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Ah, Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Shikilia, hebu nyosha mikono yako miwili. Ulioko kwenye ukumbi wa Safina, nyosha mikono miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako juu, miwili tu. Elekeza hapa mbele. Elekeza kwa moyo wa upendo. Kwa moyo wa upendo. Tunaimba wote kwa pamoja. Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi, tuna imani na wewe. Jimi Wanjigi na Kenya mpya ijayo. Wapi nduru?
Makofi tena. Aya, ketini. Wana Safina hoye! Wana Safina hoye! Safina! Ah. Safina! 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 Asanteni sana. Kwanza nataka kuwashukuru nyinyi wanasafina ambao mmefika hapa leo. Unajua this is a delegates congress ya Safina. Jipigie mia makofi. Na unajua mimi hata sijatembea peke yangu. Natambua bibi yangu Irene Zisa, simama watu wakuone.
Na watoto wangu Maina na Wamboi, msimame muonekane. Hawa ndio Gen Z kabisa, walikuwa maandamano. Hata dada yangu na Gen Z mtoto wake wako hapa, wasimame, Nancy Katembo na Wanjiru. Unajua wakati Kasongo alikuja kwangu nyumbani, alituma jeshi. Alituma nani? Hao wakasema muingie kwa banka. Sisi ni fearless. Unaona huyu bibi yangu? Fearless. Unaona hii Gen Z? Fearless. Walisema wewe ingia kwa banka, sisi tutaonana na hawa jamaa. Siku mbili walionana na wao, walinipata. Walinipata. Kasongo aibu. Ukiwa na vita na mimi, kwa nini unapiga bibi yangu? Kwa nini unapiga watoto yangu? Wewe ni mtu aina gani wewe? Wanasemanga ukiwa na vita na mwanaume, watu wa nyumbani unawachana na wao. Kweli ama si kweli? Lakini Kasongo hana adabu. Hana adabu. Anakuja waskari wao wanapiga watoto wao wangu. Kwani ni watoto wao? Unajua hajui ile ambao anafanya, anajitengenezea huku mbele. Vile watu watamfanyia. Sasa nataka kuuliza nyinyi. Nyinyi ni watu wa one term ama half term? No, sijui. Nyinyi ni watu wa one term ama half term? No, sijasikia vizuri. Leta niuliza tena. Nyinyi ni watu wa one term ama half term? Semeni half term. Haya. Hata mimi ni mtu wa half term kama Party Linga ambao ameondoka Paul Muite. Half term ni lazima. Kwani mtangojea miaka ingine mbili? Yaani mko na hela aina gani ambao mnatembea? Mna hela? Mna chakula? Mna manyumba? Mna makazi? Ala. Na mnangojea 2 years. Kwa nini? Gen Z muliondoa hii mtu last year. Mulikata shingo yake last year 2024. Mulikata yeye. Sasa anachukua rent yetu bure. Anachukua rent yetu bure. Yeye ni mtu ambao mulicancel last year. Sasa tunangojea nini? Ngojeni. Kuna shida mingi ambao zinakuja. Na mjue kuna shida ambao hata nyinyi mutakataa kukaa nyumbani. Wajua, wazungu wanasemanga hivi, there is no society that wants a wise man. Kwa sababu a wise man, you cannot exploit him. You cannot subjugate him. You cannot subjugate him. A wise man is a flame that you cannot zima because he will refuse to be enslaved. Now, mshike vizuri. Unajua hii kwa dunia ni wakati wa taa. We are now in the era of light, not darkness.
Ile ambayo unajificha huku nyuma itaonekana, utamulikwa. Wazungu, mnataka wisdom? Mnataka historia kidogo? Sasa niambie, wazungu, si tulikuwa colonized na hawa wazungu miaka 100 na kitu, 1920 sisi tukawa wakoloni wa mbeberu. Na mbeberu alikuja namna gani? Alikuja na Biblia akatufundisha ati tufanye nini? Tufanye nini? Tufunge macho. Wakati tulifungua, alikuwa amepora kitu yote, amebeba ardhi yote. Na wakati tuliamuka, wakati wa Mau Mau, na Mau Mau alikuwa Gen Z, aliwapiga wakaua 300,000 Mau Mau. Haya, niambie, huyu Kasongo aliingia namna gani? Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini? Tufunge macho, tuseme Bwana asifiwe. Tuseme nini? Alisema tufunge macho, tuombe Mungu ati wakati wa hasla umeingia. Si alisema hivyo? Si mumefungua macho sasa? Amepora nchi, amepora nchi kama ule mkoloni, kama yule mkoloni. Na wakati Gen Z mliamuka, alifanya nini? Alimuua. Na mnakubali aendelee? Mnakubali aendelee? Ai, nataka mjue hivi, sisi wanasafina tunajua kazi ya serikali. Haya, Ahmed, haya, wajua Safina nilikuwa mgeni, nilimkuwa mgeni wa Paul Muite kwa hii Safina, na leo amesema Jimi Wanjigi, nimeona we unaona mbali, we unatosha, we chukua hii kitu. Mkiwa na Willis Otieno, muhakikishe wananchi wanaingia hii meli, kwa sababu hapa ndio wataokolewa. Na tunashukuru Paul Muite. Safina si kama zile zingine. Hapana, hapana. Sisi tunajua function ya serikali. Function ya serikali si kuua watu, si kudanganya watu, si kuiba. Sisi tunataka serikali ambayo ni ndogo, pana kubwa ati inaingia na nyumba, kwa nyumba zenu na DCI na sijui upuzi. Ukishika simu wanaingia. Hatutaki serikali ya aina hiyo. Hatutaki. Tunataka serikali ifanye zile vitu ambao sisi wananchi hatuwezi kufanya. Those things we cannot do ourselves. Kama jeshi kulinda mpaka yetu, sisi hatuwezi. Tunatia serikali iwe na jeshi mkakalifu. Sisi tukiwapo hakuna threat itatoka huku kwingine, si ndio? Ya pili, tukipigana hapa nyumbani tunataka polisi, lakini hapana hii polisi. Hii polisi ni bure kabisa. Kwanza ukiwaita wanauliza petroli. Si unajua, uliona juzi vile minister alisema Anasema wanataka petroli, lakini wakitumwa kwenu kupiga nyinyi risasi wanakuja haraka, petroli inapatikana. Hiyo hatutaki tena, hatutaki tena. Tunasema hivi, Dipa ametaja vizuri kwa manifesto yetu, polisi ambao naitwa OCPD analingikana na ule sheriff wa Amerika. Sheriff wa Amerika ni division kama OCPD. Tutakata sheria ili hiyo polisi wajue wananchi wako na yeye. Tutabadilisha jina ya OCPD, ataitwa sheriff. So tutakuwa na 597 sheriffs. Na huyo sheriff atachaguliwa na wananchi kama yule wa Amerika. Baada ya uchaguzi namna hii, division hiyo inachagua sheriff. Ngoja kidogo niongeze kitu kimoja. Huyo sheriff, hata wewe unaweza kuwa huyo sheriff. Si lazima atoke kwa polisi. Okay? Hata wewe unaweza simama usema mimi nataka hiyo kiti. Na wananchi wakikuchagua, wewe ndio sheriff, wewe ndio equivalent ya OCPD. Kwa sababu umetoka kutoka wananchi, utawapiga risasi. Utawapiga risasi. Utachukua makastoma useme mimi ni karao, mimi nataka customer. Mtafanya hiyo tena? Hiyo ndio ilikuwa domination army ya mzungu. Mzungu, vizuri mjue, hatukukuwa tumekuwa ukoloni ya British government. Hapana. Ni kampuni private.